ITM, elimu na ujuzi ni msingi imara.
Mwimbaji wa nyimbo za Injili Oluwatimileyin Ajayi amekamatwa na polisi kwa kumuua mpenzi wake huko Abuja nchini Nigeria. Mwimbaji huyo anayetambulika kwa jina la Yahoo Boy amekamatwa Agwani Saki Orozo, jimbo la Nasarawa karibu na Federal Capital Territory, huku kichwa cha mpenzi wake kikiwa kimekutwa kwenye mfuko wa nylon. Kulingana na ripoti, kukamatwa kwa mshukiwa huyo kuliwezeshwa na taarifa za kijasusi na kusababisha maafisa wa usalama kumkamata kwenye jengo ambalo halijakamilika katika eneo hilo. Wakati wa kuhojiwa, mshukiwa alidaiwa kukiri kosa hilo na kufichua kuwa mwili wa marehemu ulikuwa nyumbani kwake. Katibu wa jumuiya ya Orozo, Comrade Abwani Nuhuson, alithibitisha tukio hilo kwenye ukurasa wake wa Facebook. Aliandika, "Nilipata mshtuko wa maisha yangu tulipokamata tambiko la Yahoo lenye kichwa cha binadamu ambaye ni mpenzi wake ndani ya nylon huko Agwani Saki Orozo FCT. Nilidhani nilikuwa nikitazama tu vitu hivi hadi nilipopata live leo katika jamii yangu." Na huyu jamaa alisema mwili uliobaki wa msichana huyo bado uko nyumbani kwake. Mungu awarehemu kizazi hiki. Na ripoti inaeleza kuwa marehemu na mwimbaji wa nyimbo za Injili walikuwa wamechumbiana kwa zaidi ya mwaka mmoja kabla ya tukio hili kutokea Abuja.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.